Siku zote ndani ya nyumba kukiwa na furaha, amani, upendo, basi maisha yanakuwa ni matamu kwelikweli. Siku ya leo tupo na familia hii hapa ya watu watatu, baba, mama na mtoto. Mtoto anaitwa Sofia. Wana furaha kwelikweli, yaani furaha kama yote, wanaenjoy kweli kweli. Mambo ni matamu sana, lakini baadaye mambo yalibadilika kwa sababu baba na mama wametalakiana hapa. Chanzo ni nini? Haijulikani chanzo ni nini cha kuweza kutalakiana, yaani chanzo cha kuweza kuachana. Lakini mtoto wao aliweza kuwasikia, alisikia mazungumzo yao, kweli ilimshtua kweli kweli. Ikabidi aweze kusogea atazame, je, hii kweli ni talaka au ni vipi? Kwamba nachokiona ni serious. Mtoto alizimia pale pale. Oya, mambo yalibadilika. Siku iliyofuata mtoto anasemaje? Baba, tafadhali, mbona hata umzui mama? Mbona hata umzui mama kwamba asiondoke, kwamba ni serious, wewe umeamua kuachana na mama? Hapana, unajua nini? Natumaini kwamba utakuwa sawa, ila hapa ni nyumbani. Wewe usijali, usijali. Inamaanisha kwamba na huyu mtoto anaondoka. Mama ameamua kwamba aondoke na mwanae. Ndio hivyo anasema twenzao. Twende, hakuna shida, tukatafute amani. Twende kwenye amani, sehemu yenye pametulia. Lakini mbona hapa na amani tu? Mtoto atambui chochote kile. Oya, unanikuta nje. Mama akatangulia nje. Baba anasemaje? Ah, usijali mwanangu. Hapa ni nyumbani tu. Mimi sijakufukuza. Ila ukiona vipi umenikumbuka babako ujage. Yaani uje tu. Ah, baba ni kwamba alikuwa na huzuni hivi. Baadaye amekuja rafiki yake. Anamwambia oya, kuona wewe umeamua kubali. Yaani shida ni nini rafiki yangu mpaka umeweza kuachana na mke wako? Haujui itakuwa shida kwa mtoto wako? Itakuwa ni shida ujue. Nini shida labda? Yaani kitu ambacho kimefanya muachane nyinyi. Itakuwa ni hatari kwa mtoto wako ujue mwanangu. Wewe unazingua. Yaani muelekeze mke wako. Muelekeze wife, mtulize nini? Mambo yakae sawa. Wewe mwanangu, wewe ujue tu rafiki yangu, ni kwamba kwenye ndoa ina mambo mengi. Ni kwamba sisi tumeshindwana tu. Kwa hiyo tumeshindwa kuishi pamoja, ndio hivyo. Yaani ni kama tu mafahali wawili kwenye zizi moja. Kwa hiyo nimeshindwa kuishi naye tu, yaani niseme tu hivyo. Ila mtoto atakuwa anakuja hapa. Hapa si pake, yaani hapa ni pao, hapa ni pake. Ila mimi na mpango wa kuoa mwanangu. Hey, hii ni hatari mbona. Basi mama na mwana wamekuja huku. Hapa ni pa rafiki yake huyu mwanadada. Sasa mtoto bado ana hasira. Mambo gani ambayo yamefanya wazazi waweze kuzinguana? Au wameamua nitanie tu. Mambo gani haya? Baba, mama, kwa nini mnafanya hivi? Alikuwa akilia tu. Hajui chanzo ni nini wazazi wake mpaka wameweza kukosana. Kwa nini wameweza kuachana? Shosti yangu, usijali, kila kitu kitakaa sawa. Analia, anamuonea huruma mtoto wake. Ataishi maisha gani? Ndio kwanza wamebadili life, yani ndio maisha mengine mapya hapo. Da, sio poa. Siku iliyofuata mtoto anarudi kutoka shuleni, anawashangaa kumuona baba yake hapa. Ah, baba kuna mwanamke mwingine. Mambo gani haya? Alizimia pale pale. Ni kwamba kuna mtu alijitokeza pale kwa akatoa msaada, dogo ameletwa mpaka huku. Kulikoni, kulikoni, shida nini? Mamake haelewi hapo, amechanganyikiwa. Ah, nilishangaa tu ameanguka, sijui alikuwa anamtazama nani, sijui baba yake anasema, aletwa hospitalini hapa. Mama amechanganyikiwa mpaka usingizi ulimpitia hapa. Dogo baada ya kuamka anashangaa, ah, nimefikaje hapa? Mamake ameshalala. Dogo hakuwa na muda wa kusubiri, chapchapu amekuja nyumbani kwa baba hapa. Vurugu kama lote. Vipi wewe? Huyu mtoto nini huyu? Ah, eti ananiuliza nini? Hajui kwamba hapa ni petu hapa. Hapa ni pangu, yeye ni nani kwani? Maana hapa ni nyumbani kwetu. Vipi? Ni nani huyu? Kumbe ndio tabia yako baba. Ndicho umeachana na mama. Ah, unasemaje wewe? Yaani umeachana na mama kwa sababu ya washenzi washenzi hawa. Yaani machangudoa hawa. Ndio sababu hiyo. Baba anamtuliza hapo, tulia. Unajua nini? Huyu si nikuelezee, ni mke wangu huyu, ni mke wangu. Dogo alisizi ghafla pale. Tulia, unajua nini? Tulia Sophie, usijali. Ah, dogo alizimia. Mama anakuja kuamka hapa muda fulani. Si amtazame mwanae, mtoto hayupo. Mtoto yuko wapi? Alichanganyikiwa kweli kweli. Hospitali ilijaa kelele, namtaka mwanangu. Yeye nieleze mwanangu yuko wapi? Kwa sababu alikuwa amelazwa pale na shangaa simuoni. Mara ghafla huyu hapa ameletwa. Babake amemleta. Mambo gani ambayo yanaendelea? Mambo gani? Niambie. Kwa hiyo sio mwenyewe nimechanganyikiwa hapa. Alikuja pale, yani baada ya kumpa taarifa amezimia, kwa ndio hivyo. Dogo tunamuona ameamka hapa. Ndio inabidi aweze kukubali. Wazazi kwa sasa hawawezi kukaa pamoja. Basi baada ya mwezi mmoja tunamuona baba anamtazama mwanaye hapo. Da, mwanangu nimekumisi sana. Ni kwamba hajajepo tena hapa. Ni kwamba huyu mwanadada huyu, yani mke mpya, yeye alikuwa anataka hata waishi pamoja. Yeye pamoja na nani? Na bi mkubwa, pamoja na mtoto wa bi mkubwa. Lakini ni kwamba jamaa kwa sasa hampendi tena mke wake wa zamani. Yaani moyo haupo tena. Lakini kwa upande wa mtoto ilikuwa ina uwezekano wa kusema abaki, ila yeye mtoto ndo hawezi kabisa, hataki.
Dogo alichokiamua lakini ni kufanya hivi. Ilikuwa ni ndoto. Aliota ndoto mbaya, anataka kufanya maamuzi magumu, tena maamuzi mabaya sana. Kitendo cha kuachana akijamgharimu tu mtoto, mpaka mke, mpaka mamake mtoto yani. Ni kwamba alikuwa anampenda sana jamaa, lakini ndo vile tu. Moyo unajua ukishama umeama. Shosti usijali, lakini sijui nifanyeje, ndo hivyo. Basi wakati mwingine huapa mtoto haonekani, anapigiwa simu hata hapokei simu yenyewe, simu ya mamake haipokelewi. Jamani, mtoto si yuko wapi? Hii si yuko wapi? Mpaka siku iliyofuata hii hapa. Inamaanisha jana akulala hapa huyu mtoto. Kwa ndo anakuja hapa. Umetoka wapi? Ulikuwa wapi? Nieleze, ulikuwa wapi? Umeanza kulala nje? Kwani unaondoka bila kuaga na kupigia simu upokei? Nipokee simu ya nini? Nipokee nini? Hivi unashinda kupambania haki yako? Haki gani? Unazungumza nini? Unachokizungumza ni nini? Kwamba unanipokea? Yaani umekaza unafoka kwa nyumba ya watu. Si ukafokea kwa nyumba yako? Umeikimbia nyumba yako, umwachia mtu anaishi tu huko na bwana wako. Mtoto aliongea kauli fulani hivi ambazo zilimfanya achanganyikiwe. Wewe nasemaje? Kama umechoka na mimi, ondoka, mfuate babako. Maana si unaona kama mimi mjinga. Ondoka. Sawa, naondoka. Hakuna shida. Mimi naondoka. Naondoka, nenda. Tunakuja kumuona dogo usiku mkali ameshika njia anaikanyaga tu mdogo mdogo. Mama mdaule aliongea tu kwa hasira, hakutaka mwanae aondoke kweli, lakini baada ya kuona mama amelala akaondoka. Lakini dogo hana nguvu hapo, yani mawazo yamemjaa, alianguka pale. Asubuhi hapa watu hey, tuposti tuposti. Babake anapita hapa, alikuwa akielekea kazini, anashangaa, si mwanangu huyu. Mama yake huku ndo anashangaa, yuko wapi huyu? Huyu yuko wapi? Huku amewafukuza ambao wanamrekodi mtoto wake na kisha akamchukua mtoto amemleta mpaka huku. Hey, mtu wewe ulikuwa wapi wewe? Ikabidi amkumbatie pale. Mwa jamani mwanangu, mtoto ana hasira bado. Wewe kama huwezi kumlea mtoto usingesema tu, bora aje kwangu. Kwa hiyo siwezi kumlea. Hakuna shida, baki naye, nenda naye. Si unaona kama mimi siwezi kumlea, nenda naye. Lakini siku ya jana alivyokuwa anakolomea naye, baada ya kumkolomea sana kwamba aondoke, dogo alivyotaka kuondoka, alimwambia kwamba usiondoke, alimzuia. Ni kwamba hataki mtoto aondoke, anampenda sana. Sasa na yeye akishaondoka si ni changamoto, atabaki mpweke sana. Kwa alimwambia usiondoke mwanangu, alimbembeleza bembeleza pale, usiondoke tafadhali. Amekuwa na huzuni sana siku hizi, lakini ameamua kutumia uamuzi mgumu wa kusemaje, nenda naye tu. Ameamua kubali tu, licha kwamba anapenda kukaa karibu na mwanae, lakini anasemaje, nenda naye. Mtoto amefika huku, kumbukumbu zinaanza kumjia alivyokuwa anaishi vizuri na familia yake, baba pamoja na mama walikuwa wakimwamsha vizuri kwamba amka mtoto wetu, uende shuleni, mwanetu, wote kwa pamoja. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika, baba ameshaoa mwanamke mwingine, yani kwa sasa ni mambo ovyo ovyo, haelewi. Ule upendo ambao alikuwa akiupata kutoka kwa babake sasa hivi haupo. Yani mambo gani ambayo yanaendelea hapa? Basi ni wakati mwingine hapa dogo ikabidi aweze kutoa picha hii, na harusi ni kwamba kesho kutwa hapo ndo inafanyika. Baada ya kukatazwa, anampiga mke wa babake. Baba anakuja hapa, wewe vipi na mamako? Mbona unampiga mamako? Mama gani? Mimi sio mamangu wewe. Sikiliza, kuwa na heshima. Heshima gani? Huyu ndo amekuja kutuharibia amani ya nyumba yetu. Yaani huyu ndo amevuruga kabisa amani. Dogo alizimia pale. Imekuwa changamoto kwa sasa. Baba anamtazama mwanae muda huu hapa. Mwanangu, mambo gani haya tena nakukuta haya? Lakini ndio hivyo. Itafanyikeje? Basi dogo siku iliyofuata anachoma picha. Baadaye mama mdogo wake anashangaa hapa, picha za mke wa kwanza. Baada ya kuja hapa mtoto anamueleza kwamba vipi? Hivi una akili kweli wewe? Mambo gani ambayo umefanya? Picha yangu iko wapi? Picha gani? Anataka mzabe pale. Hey, nini na mwanangu tena? Baba anajiuliza nini? Umfanyeje? Angalia alichokifanya. Ndio anamuonyesha pale picha. Wewe vipi? Mbona umetoa picha yenye ilikuwa hapa iko wapi? Sitaki kusikia. Dogo aliondoka kwa hasira tu pale. Basi wakati mwingine huwapa muda wa chakula. Mwanamama huyu ni mkarimu sana. Jamani mtoto Sophie, tupate chakula. Dogo inakodoa tu macho kwa hasira hapo. Ilisema usikae, ilitoa kiti pale. Hii kiti inatakiwa akaliage mama. Mamangu ndio akaliage kiti. Babu umleta nani huyu? Wewe kuwa na akili wewe. Akili gani atakiwe hata ale. Dogo akaondoka. Basi siku iliyofuata amekuja rafiki yake hapa. Rafiki anamwambia usilie, dogo analia tu hapo. Yaani mimi siwezi kukubali. Lazima tuishi kwa amani mimi na mamangu. Mamangu lazima aje hapa. Basi wakati mwingine hapa anaingia jikoni, anamuona baba yake pamoja na mama yake hapa. Alifurahi kuona kitendo. Lakini anakuja kwa yalikuwa ni mauzauza tu.
Akasema sasa wewe utanizoea. Alichokifanya ndo hicho hapo, kisu kisha akakimbia. Uzuri ni kwamba akikuzama sana, na sio kwamba anamchukia mtoto wa mume wake. Anasemaje? Mimi namuona ni kama mwanangu tu. Lakini mume wake anashangaa. Ana moyo fulani wa ajabu sana, yani wa huruma sana. Basi huku mama amekuja. Jamani, kulikoni? Kwani umefanya hivyo? Dogo anasema ndo hivyo. Lakini kwa nini umeamua ufanye maamuzi magumu kiasi hicho? Kwa nini? Ni kwamba alimpigia simu mama yake. Kwa mama baada ya kuja hapa akamweleza kila kitu. Da, sio poa. Basi wakati mwingine hapa, yani siku zimekimbia hapo, ameweza kurejea nini nyumbani hapa. Ameshapona. Lakini dogo anasemaje? Inatakiwa aweze kuondoka. Hatakiwa aweze kukaa hapa huyu. Inatakiwa aondoke. Aondoke kwa nini? Nakwambieje? Umefanya kitu kibaya, unataka umuue huyu na bado unaendelea kutoa kauli mbaya. Bora uondoke wewe tu. Bora uondoke tu wewe. Dogo akaona, kwa bora niondoke tena mimi hapo. Basi akakusanya vidonge vya kutosha hapo. Vidonge ni vingi. Baadaye tunakuja kuona chakula kimeshaiva. Sababu anasemaje, kwa nikamuite mtoto. Jamani mwanangu amka, chakula tayari. Anamwamsha mtoto wake. Mwanangu amka. Kutazama pembeni hivi, vidonge vya kutosha. Dogo amejioverdose. Ikawa ni mbaya kweli kweli. Mama mwenyewe haamini baada ya kuweza kumuona mwanae katika hii hali. Yaani ameshaondoka ulimwenguni. Da, sio poa. Wakahitaji dokta waeleze ukweli kwamba ni kweli mtoto wetu amekufa. Lakini ndio hivyo, ni kweli. Na hicho kitu kimetokea baada ya wao kutengana tu. Yaani familia inavyokuwa imetengana, yaani wazazi wawili wanavyokuwa wametengana. Huyu ameenda hivi, mwingine ameenda hivi. Kwa mtoto au niseme watoto wanakuwa kwenye wakati mgumu sana. Mwanadada alilia sana. Hii yote ni kwa sababu ya mume wake. Ni kwa sababu ya yeye tu, kwa yani upendo ulikuwa umehama kwake. Kwa akasemaje? Akaona tu aachane tu. Naye akawa na hiana, akaona mchukue mtoto ndio hivyo asipite naye hivi. Mambo yakaharibika. Da, alikuwa anapewa tu pole hapa. Pole jamani. Pole. Niambie umejifunza nini kupitia hii movie? Mimi ni DJ Dragon's Voice of Fire. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.